Je, nitajuaje kwamba mwanamume huyu ni mkweli? Hili ni swali ambalo wanawake wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Maana jamani, kuna kauli nyingi sana zinazosema ya kwamba wanaume wengi ni waongo. Sasa wanawake wamekuwa wakijiuliza, sasa nitajuaje kwamba huyu hanidanganyi? Nitajuaje kwamba anachoniambia ni ukweli? Nitajuaje kwamba huyu ni husband material? Sasa mimi hapa leo nimekuletea tabia 5 zitakazo kuonyesha ya kwamba mwanamume huyo ni mkweli na usimuache. Maana ukimuacha utakuja kujutia. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Nikwambie tu uko mahali sahihi. Kama bado haujasubscribe, unasubiri nini? Hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno meupe yameandikwa subscribe. Ukiagusa hayo tu unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi katika kujifunza, kuelimika, kuburudika. Yani tunasema hapa ni full package. Sasa bila kupoteza muda, twendeni moja kwa moja kwenye tabia hizi 5 ambazo ukiziona kwa mwanamume ujue kabisa mwanaume huyo anafaa na usimuache. Tabia ya kwanza ya kukuonyesha mwanamume uliye naye anakufaa, anakusikiliza. Ukimuona mwanamume uliye naye anaweza kukaa akakusikiliza. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kutokuwa na masikilizano, kutokuwa na maelewano kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Lazima msikilizane ili mambo yaende. Mwanamke amsikilize mwanamume na mwanamume amsikilize mwanamke, muelewane. Kwa sababu jamani, masikilizano ndiyo yanayoleta maendeleo, ndiyo yanayoleta amani. Ukiwa hakuna masikilizano, manake hakuna amani, hakuna maelewano, hakuna mafanikio. Kwa sababu hata watu ili wafanikiwe wanatakiwa waelewane kwanza, ili mambo yaende sehemu yoyote ile, iwe kwenye kazi, iwe kwenye chochote, watu lazima wakae, wasikilizane, waelewane, ndiyo mambo yaweze kuenda. Maana yake kukiwa hakuna masikilizano kwenye mahusiano au kwenye ndoa, hakuna maelewano, hakuna maendeleo, hakuna chochote, kwa sababu umekosekana nini? Masikilizano. Kwa hiyo ukimuona mwanamume ambaye anaweza akakaa chini akakusikiliza, ukaongea kwamba bwana, mimi 1 2 3 sipendi, au unanikosea, au hivi na hivi, vile na vile. Na hata unapoongea yule mwanamume sio tu anakusikiliza, lakini anayachukua na anayatendea kazi yale uliomwambia. Kwamba labda ulimwambia kwa mfano, mimi bwana sipendi unachelewa kurudi, naomba ubadilike, Atakusikiliza, atakwambia sawa, na kweli unaona kabisa tofauti. Anaanza kuwahi kurudi hata kama alikuwaga anachelewa, anajitahidi kubadilika. Lakini kuna wanaume wengine hawasikilizi. Mwanamke anaweza akawa anaongea hivi, yeye anamwambia bwana we unanipigia makelele, mimi sitaki makelele bwana, sitaki, nyamaza bwana, kimya, usiniongeleshe, usiongee na mimi. Kile kitu kinatia hasira sana. Yaani kinasababisha hata mtu kwenye mahusiano au kwenye ndoa aone ile ndoa chungu na aone haina maana. Kwa sababu jamani, yakikosekana masikilizano, sasa kuna ndoa ya nini? Huyu ana lake, huyu ana lake, huyu anaongea hivi, huyu anamjibu hivi. Hakuna kukaa pamoja, kuelewana kwa pamoja, kufanya mambo kwa pamoja yakaonekana. Hakutakuwa na mafanikio wala maendeleo. Sawa jamani, tunajua wanawake na sisi tunaongeaga sana kwa namna fulani, si ndio? Lakini sifike pointi sasa mwanamume ukashindwa kumpa nafasi ya kumsikiliza mke wako, hata kama anaongea sana. Ukimuona anaongea sana, pengine ana hasira au ana nini, mcalm down taratibu, kwamba sasa hivi nakuona una hasira mke wangu au mpenzi wangu, naomba basi baadaye hasira zako zitakapotulia tutazungumza haya. Umeona, yule mtu atatulia. Lakini wanaume wengine wana shombo, wana maneno ya shombo, maneno mabaya. Mtu anaongea hapo, bwana achana na mimi, ndo kwanza anatoka huyo anaondoka zake. Mtu anaongea hapo, bwana umenikwaza hapa, unakosea hapa, bwana kelele, bwana usinipigie makelele, mimi sitaki makelele, ondoka bwana hapa.
Mabaya. Yule mwanamke kwanza ana feel unamdisrespect, humuheshimu, Ana feel humpendi, kwa sababu ungekuwa unampenda ungempa nafasi ya kumsikiliza. Ungekuwa unampenda ungesikiliza hata kama anaongea na shout, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja tu anaanza kushauti tu bila sababu yoyote ya msingi. Anashauti kwa sababu kuna mambo ambayo yamemkera, yamemkwaza. Anapokuja kuzungumza na wewe, msikilize. Kama huwezi kumsikiliza muda huo, muongeleshe vizuri ili kusudi hata ile hasira alionao ishuke. Sio anakuja kukuambia umemkwaza na hasira, na wewe tena ndo unazidi kumkwaza zaidi. Unaondoka hapo na kuambia kwa dharau, toka bwana, usinipigie makelele mimi, nimechoka makelele yako, toka sivile. Haifai. Hakuna maendeleo mtakayoyapata kwenye hiyo familia yenu. Hakuna maendeleo mtakayoyapata kwenye hayo mahusiano. Kwanza yatakufa kama ni mahusiano. Kama ni ndoa yenyewe utaanza kuona inaenda ikififia. Hata upendo unaisha. Kwa sababu kama hamsikilizani, huo upendo unatoka wapi? Kwa sababu ili upendo ujengeke ama upendo uwepo kwenye ndoa, kwenye mahusiano, ni namna mnavyoweza kusikilizana, ni namna mnavyoweza kuelewana, ndio upendo unajengeka. Sasa kama huyu akiongea mwenzie anambeza, mwenzie anamwambia bwana kwenda we, utaniambia nini? Ah, kwenda huko. Huo upendo unatoka wapi? Mtaishi humo ndani kama ni kwenye ndoa, kila mtu ana hasira na mwenzake, kila mtu anafanya vitu kulipa visasi. Maendeleo hayatakuwepo. Maendeleo hayatakuwepo. Wanasemaga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hicho kitu ni kitu muhimu sana kwenye mahusiano, kwenye ndoa ni kitu muhimu sana, masikilizano. We kama uko kwenye mahusiano unaona kabisa mtu uliye naye hakusikilizi, chochote utakachomwambia hakusikilizi. We utaongea hapo ni kama unapiga makelele, akimaliza huyo ameondoka, ameingia huku, ametokea huku. Hey, huyo mtu mwenzangu Yaani hapo ndo kama tu kwenye mahusiano hakusikilizi. Huko ndani ya ndoa atafanya nini? Atafanya nini? Hafai. Ukipata mwanamume anayeweza kukaa akakusikiliza, Yaani huyo mwanamume usimuache. Huyo ni mwanamume bora, huyo ni husband material, huyo anafaa. Wanaume mwingine anakupigia simu hata anataka kusikia mawazo yako. Kuna jambo fulani nataka nilifanye, hivi unaweza ukanishauri kitu gani? Ukamshauri, anatamani kukusikiliza, anatamani kukusikia una nini ambacho unaweza ukakiadd kwenye maisha yake, kwenye mawazo yake, Kama ni biashara, kama ni nini, anakusikiliza. Na ukitoa hata mawazo yako anayabeba na unaona kabisa anayafanyia kazi. Umemshauri sijui juu ya jambo fulani, unaona lile jambo analifanya. Huyo ni mwanamume bora sana, usimuache. Usimuache, maana utajutia. Maana huko nje kuna watu ni vichwa ngumu, kuna watu hawaelewi, kuna watu hawasikii. Ukikutana na mwanaume asiyesikia, usijifanye wewe unampenda sana eti uko kwenye mahusiano naye, wewe unang'ang'ana tu, atabadilika, atabadilika. Hapana. Ukimuona mwanaume sio wa kusikiliza, huyo mwanaume hafai. Tabia ya pili ya kukuonyesha mwanamume anayefaa ni mwanamume wa msaada. Yaani huyu mwanamume mko naye kwenye mahusiano, huyu mwanamume atakuwepo kwa ajili yako, atakuwepo kusimama na wewe kwenye kila hali, iwe kwenye raha, iwe kwenye shida, huyu mwanamume atakuwepo. Tutolee mfano, labda umeumwa ghafla, halafu ukawa hauna hela. Ukimpigia simu, hata kama hana pesa yeye atapambana kutafuta ile hela ili mradi akusaidie. Kuna mtu mwingine unaweza ukampigia, bwana, mimi nimepelekwa hospitali ghafla hapa, sina hela, naomba unisaidie. Hata mimi sina. Anakujibu tu, hata mimi mwenyewe sina. Yaani ni mtu ambaye hawezi kubeba jambo lako kama jambo lake. Hawezi kuhangaika huko kwa ajili yako. Kwa sababu jamani, angekuwa ni yeye ameumwa, angetumia njia nyingine yoyote ile ili kuhakikisha kwamba anasaidika. Kwa hiyo mtu ambaye anakufaa ama mwanamume ambaye anakufaa atapambania jambo lako kama ambavyo anapambania jambo lake. Aidha atakopa kwa marafiki zake, atatafuta labda kwao, atafanya kitu chochote kile ili mradi akusaidie kwenye situation unayokuwepo. Hata kuacha tu hivi hivi, eti tu akujibu tu, mimi sina bwana, tafuta kwingine au omba mtu mwingine au fanyaje, kirahisi kihivyo. Hawezi, kwa sababu huyu mtu anakupenda, huyu mtu anakuthamini. Kwa hiyo kitu chako ni cha kwake. Una jambo atalibeba kama ambavyo analibeba la kwake, na pengine akabeba hata zaidi anavyobeba la kwake yeye. Huyu mwanamume wa hivi anafaa. Kuna wanaume wengine, mwanamume kwanza kila siku yeye ukimuomba chochote yeye hanaga tu. Yeye ukimwambia hivi yeye hana. Kwanza ukimuona mwanamume ambaye hawezi kukusaidia kwa namna yoyote ile, huyo mwanaume hafai. Yaani yeye hata umwambie nini, hata vitu vidogo vidogo tu, yeye hawezi kukusaidia. Yeye kila kitu hana. Majibu ya wanaume wasiofaa, atakwambia hana, kuna mchongo anausikilizia, kuna hela sijui anayosubiria, kama ikitokea imekuja mapema basi atakupa. Hiyo ikitokea ndo haijawahi kutokea. Hiyo sijui mchongo ndo yani huo mchongo hautikigi. Yaani yeye kila siku hawezi kukusaidia. Kila unachomwambia, changamoto yoyote unayokutana nayo, mwenzio kwanza haimuhusu. Anakwambia tu sina, na pengine hata hakuulizi hata ulipata, hukupata, unaendeleaje, yani humuoni akijiengage na jambo lako na kulibeba lile jambo lako kama la kwake. Humuoni. Yeye anachukulia kawaida tu. Mwingine hata unaweza ukawa unaumwa kweli, umeenda hospitali, lakini huko hospitali haji kukuona, hakupigia hata simu kukuuliza ehe, imekuwaje, labda ulipata pesa au ilikuwaje, ulifanyaje, yani na yeye akawa part of. Kuna mwanaume mwingine anaweza akawa kweli hana hela, labda na yeye ana hali ngumu kwa muda huo, lakini atatoa hata kidogo alichonacho. Bana, mimi sina pesa, labda nimetafuta huko kwa marafiki zangu, lakini wote nao wameniambia hawana. Kuna hii hapa hela kidogo, hebu angalia hii itakapokusaidia popote pale. Umeona? Huyu mtu unajua kabisa anajali. Yaani hana, lakini kile kidogo alichonacho kwa hiki hiki, hebu angalia kitakusaidia wapi. Unaona kabisa huyu mtu anajali, huyu mtu anathamini. Sio yule unayemwambia na changamoto, mi sina, yani hebu angalia tu kwingine, au ngoja kuna mtu baadaye, kuna hela yangu fulani nasikilizia, kama ikija nitakusaidia. Kwanza ukishaona tu huyo mtu anakuambia kuna hela naisikilizia, kama ikija, hapo ndo ujue ameshakwambia kwamba sina. Hiyo hela hawezi. Alafu tena amekwambia hivyo, hata hakupigi, hakuulizi chochote. Wewe tena umetoka kama ni hospitali, sasa ndo unarudi unakuja unampigia, nimeruhusiwa, unaendeleaje? Wewe tena sio yeye. Unajua kuna ujinga fulani kwenye mahusiano, wanasemaga mapenzi upofu, si ndio? Yaani nafika hatua mpaka yule mtu sasa yeye anakuwa haelewi, yani kama anakuwa, yani anaona ni sawa tu kila kitu. Inafika mahali kwenye mahusiano, yani watu wanakuwa wanafanyiwa vitu, lakini mtu yeye hashtuki. Sijui ndo tuseme mapenzi upofu, sijui ni nini. Yani mtu unakuta kwenye mahusiano hajaliwi, hasaidiwi, hafanyiwi chochote kile, lakini yupo tu. Mimi nampenda, nampenda, hatafutu. Yeye ndo anayehangaika kumtafuta huyo mtu. Hafanyiwi hivi, yeye yuko, yuko, yuko. Unapoteza muda. Unapoteza muda. Huyo mtu jua kabisa, yani hata bila yeye we maisha yako yataendelea, we hutakufa. Ni huo moyo tu sasa hivi ambao unakuendesha. Unajua moyo hauna akili, eh? Kwa hiyo ukiruhusu moyo ukupeleke peleke, utakuendesha wewe. Kwanza ukishakuwa hapo unajiona yani kama bila huyo mtu we huwezi kuishi, yani kama huku duniani sijui itakuwaje, unaona kama yani sijui. Nikwambie tu maisha yanaendelea.
Yaani huyo mtu ambaye leo unaona kama bila uwepo wake we huwezi kuishi, nakwambia unaweza kuishi. Itafika mahali ambapo utakuwa mwenyewe ukikaa hivi unasema, he, hivi nilikuwa ni mimi huyo mjinga kiasi hiko? Ni mimi huyo ndo nilikuwa nafanya hivi, nafanya vile. Hichi ni kipindi tu ambacho upo, moyo umeuruhusu uchukue nafasi kubwa kwenye maisha yako kuliko fahamu zako na akili ulionayo. Kwa hiyo ukimuona mwanamume mwenye msaada ambaye anakusaidia hata kama hana, hata kama ana kidogo, lakini hicho hicho anakusaidia, ni mtu ambaye ana msaada kwenye maisha yako. Usimwache huyo mwanamume. Usimuache, utakuja kujutia. Huyo mwanamume ana moyo mzuri, huyo mwanamume kwanza anakupenda. Unajua ukiwa unampenda mtu kweli, lazima ubebe jambo lake kama jambo lako. Lazima umsaidie kwa sababu yule mtu unampenda yuko moyoni. Na kwanza hata anavyokuwa anakusaidia, yeye anaenjoy. Yaani anafurahia vile anavyokuwa anafanya. Mtu asiyekupenda, yeye ukimwambia kuhusu kukusaidia hivi, kona kona nyingi hivi, kona kona nyingi. Kwa sababu hasa anakusaidia wa nini yani? Kwanza akitoa hata hela yake inamuuma. Akitoa chochote kukupa kinamuuma. Hela yake ametoa sijui shilingi ngapi inamuuma kweli kweli yani. Kwa sababu hakupendi. Mtu anayekupenda anafurahia kukusaidia, anafurahia kukupa pesa yake utumie, anafurahia yani kukupa vitu vyake, yeye anaenjoy kwa sababu anakupenda. Asiyekupenda hatakupa hata mia, hatakusaidia, yani hawezi kuwepo kwa ajili yako. Kwa hiyo kama una mwanamume ambaye ana msaada kwako, tafadhali usimuache. Mshikilie huyo kiumbe, mkumbatie, jua kabisa anakupenda. Tabia ya tatu ya kukuonyesha mwanamume anayefaa na usimuache: mwanamume anayejali hisia zako. Kama una mwanamume anayejali hisia zako, mwanaume ambaye hapendi kukuona anakukwaza, mwanaume ambaye ukikasirika atapambana ili kurudisha furaha yako, atajitahidi kukufanya uwe sawa, anajali hisia zako, hawezi kufanya vitu vya kukuchukiza, vya kufanya ujisikie vibaya, vya kufanya ukasirike. Anaepuka kufanya hivyo vitu kwa sababu anajali hisia zako. Vile unavyochukia hata yeye hajisikii vizuri. Atapambana kuhakikisha una furaha muda wote. Atakufanyia vitu ambavyo vinakupa furaha yani. Hatukatai kwenye maisha kuna kukosea, ujue. Kuna mtu saa nyingine anafanya kitu, yeye anaona ni sahihi, kumbe sio sahihi. Hata kama atafanya vitu vya namna hiyo vya kukosea kwa namna fulani, utamuona kabisa huyu mtu atakuomba msamaha. Bwana, naomba unisamehe, mimi nilifanya, sikujua kwamba hichi kitu kinakuudhi, sikujua kwamba hiki kitu kinakukera ama kitakukwaza. Kwa hiyo naomba unisamehe mpenzi wangu. Na kweli kila ulichomwambia unaona kabisa hakirudii. Anapambana kuwa bora kwa ajili yako. Anapambana siku zote kuhakikisha furaha yako ni jambo lake la kwanza. Sasa ukikutana na mwanaume asiyefaa, hajali hisia zako, ukasirike, ulie, ucheke, sijui ufanyaje, hiyo ni juu yako. Kwanza mwanamume asiyefaa na asiyekupenda, yeye kwanza kukuona wewe unakasirika, yeye ndo furaha yake. Kukuona wewe hujisikii vizuri, yeye ndo furaha yake. Utamwambia leo, bwana, hichi kitu unachokifanya kinanikwaza, badilika. Kesho atakirudia, kesho kutwa atakirudia, mtondogo atakirudia. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hakupendi. Huyu mtu sio mwanamume bora kwa ajili yako. Kwa sababu mwanamume bora na mwanamume anayekupenda atajali hisia zako, atajali vile unavyojisikia. Kama mnakumbuka, nilishawahi kusema wanawake sisi tumetawaliwa sana na hisia. Kwa hiyo hisia, mtu akikuumiza kihisia ama asipokuwa anajali hisia zako, inaumiza sana, inaumiza mno. Na sio tu hata kwa wanawake, hata kwa wanaume pia. Mtu asipokuwa anajali hisia zako inaumiza.
Kwa hiyo huyu mwanamume atajali sana hisia zako. Atajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba hakukwazi, kuhakikisha una amani, atakufanyia vile vitu ambavyo unavipenda, vitakavyokufanya ujisikie vizuri, ujisikie raha, kwa sababu wewe unapojisikia raha na yeye jamani anajisikia raha. Wewe unapokuwa unajisikia vibaya na yeye anajisikia vibaya. Kwa hiyo atakuwa ni chanzo cha furaha kwenye maisha yako. Atakuwa ni mtu anayezijali hisia zako sana. Kuna wanawake wengine unakuta anapata mwanamume wa hivi, anamjali, anampenda, anajali hisia zake. Mwanamke sasa yeye ndo anakuwa kivuruge tena. Wewe ukishamuona huyu mkaka anaonyesha kukupenda, wewe unainuka mapembe tena. Unaanza kumfanyia visa hivi na hivi na vile. Unaanza kumuona kama ni mjinga vile kukupenda wewe. Hapana. Siku zote mtu anapokupenda, hebu onyesha kumjali, onyesha na wewe kujali hisia zake. Kama anakupenda na wewe rudisha upendo ule. Unajua, yani jamani haya maisha sijui yakoje. Yani unayempenda yeye hakupendi, anampenda mwingine. Usiyempenda yeye ndo anakupenda huyo, anakupenda huyo vibaya mno. Halafu yule unayempenda yeye hakupendi na wewe unampenda vibaya mno. Maisha jamani ni vice versa. Kwa hiyo hebu jitahidi tena kwa sisi kama sisi wanawake. Ukipata mwanamume anayekupenda, unajua siku zote wanasemaga heri uolewe na mtu ambaye yeye anakupenda halafu wewe umpendi, kuliko kuolewa na mtu ambaye wewe unampenda sana kuliko yeye anavyokupenda. Dada, utapata tabu. Hey, utapata tabu. Kwa sababu yule mtu hivi, unajua wanasemaga kwamba mwanamume ana kitu cha kufanya ili mwanamke ampende, lakini mwanamke hana kitu cha kufanya kumfanya mwanamume ampende. Umeona huu tofauti? Kwa hiyo leo hii unaweza ukasema mimi bwana sipendi huyu mkaka, lakini jipe muda. Sisi wanawake tunapokea upendo kwa sababu tunajengewa. Yule mtu, yani tunajengewa upendo kwa mambo mengi, namna ya kujali, namna anavyokutreat wewe, namna ambavyo anavyoishi na wewe, anavyokupa zawadi, anavyokufanyia hivi na anavyokufanyia vile. Utajikuta tu umeshampenda. Utajikuta umempenda. Lakini wewe dada unapambana na mkaka ambaye wewe ndo unajikuta unampenda. Kwanza huyo kaka atakusumbua. Ndo ile unakuta mwanamke yeye ndo anayetoa hela kumpa huyo kaka, yeye ndo anayefanya hiki kwa huyo kaka, huyo yeye hana hizo habari. Kwa nini? Yeye ndo amejikuta anampenda mwanamume. Wanawake, wewe usimpende mwanamume. Wewe sio jukumu lako kupenda mwanamume. Sio jukumu lako kupenda mwanamume, ndo mwenye jukumu la kukupenda wewe. Kama mwanamume hakupendi, achana naye, usijilazimishe hapo. Wewe utapigwa matukio, utashangaa. Hii dunia utaiona chungu. Na mimi nimezoea kufanya hivi jamani, mnisamee. Nimeshazoea kufanya hivi. Haya. Nitakuwa natumia hivi sasa hivi. Mwanamume ukijiona mwanamke unampenda mwanamume kuliko yule mwanamume anavyokupenda wewe. Nenda hata uombewe mwenzangu. Uombewe kabisa. Hiyo ni hatari. Hiyo ni danger. Yaani wewe uko kwenye hatari kubwa. Haifai. Mwanamume ndo muache akupende. Mwanamume ndo muache yeye ahangaike na wewe. Ndio maana hata kama mwanamume anakupenda ndo yuko anakufuatilia sijui, msumbue. Msumbue kiasi kwamba yani umpime uone hivi kweli ana lengo kweli, kwa sababu mtu akiwa na nia kweli na anakupenda kweli atapambana, atahakikisha anakupata. Hatokata tamaa na wewe. Lakini mtu aliyekutamani, yani nakwambia wiki tu mbili unamsumbua sumbua hivi ameshaachana na wewe, amekimbia. Mwezi sijui miezi miwili mitatu ameshaachana na wewe kwa sababu yule mtu alikutamani. Ila mtu anayekupenda atakaa na wewe, yani wewe utamfanyia hivi utamfanyia vile, lakini bado yeye atakuwepo tu. Yeye yupo tu, yupo tu.
Unamwambia sikutaki wewe, usinifuatilie. Yeye yupo hasikii. Japokuwa sio wote ambao ukimwona mtu anakung'ang'ania yupo yupo ndo kwamba eti ni mkweli. Mwingine sio wa kweli, wengine sio wa kweli, na wako tu ving'ang'anizi pia vile vile. Kwa hiyo unatakiwa umpime kwenye mambo mengi na kwenye vitu vingi ili ujihakikishie kwamba huyu anafaa. Tena kwenye swala zima la hela. Sawa, kuna wengine wanaume anaweza akawa sio mwanamume mzuri, labda yuko kile kipindi cha kwanza kile ndo anakupa hela kwa sababu anataka akuvute, si unajua wale, anataka akuvute akunyakue kile kipindi cha kwanza kwanza. Ila sasa huyu ambaye ni mkweli, yeye hana muda. Yeye muda wote atakuwepo kwa ajili yako. Kipindi chote atakuwepo kwa ajili yako. Huyu ambaye ni muongo utaona ni kile kipindi tu cha kwanza cha mahusiano ndo alikuwaga anakutreat vizuri, ndo alikuwaga anakuzawadia, ndo alikuwaga anakupa pesa, ila imeenda mahusiano yameenda yameenda, sasa hivi hizo tabia zimekata shu. Alikuwaga anakupigia simu apigi tena, alikuwaga sijui anakufanyia hivi afanyi tena, alikuwaga vitu vyote alivyokuwa anavifanya mwanzo vinakatika piu. Anaanza sasa kuanza kukupotezea yani. Anaanza kuanza kukuweka pembeni hivyo. Kwa sababu siku zote ukiona mahusiano yoyote yale yanadumu, yanaendelea, na kila siku mapenzi yao ni kama wamekutana jana, hayo mahusiano yatafikia kwenye ndoa. Lakini mahusiano ambayo mmeanza vizuri, ila kila siku yanavyoenda yanapunguza ubora, yanapunguza, yanapungua, yanapungua, hayo mahusiano hayafai. Na shida ya sisi wanawake ni kwamba unajua huyo kaka yeye ndo aliyekufuata akakutengenezea upendo, ukajikuta unampenda sana, yaani unampenda huwezi kumwacha. Halafu mwenzio kumbe alikuja kwako kwa sababu tu kuna kitu alikifata na kakipata. Sasa hivi tena ule upendo na wewe umeisha, wewe umeachiwa upendo, unahangaika nao, yeye ameshajitoa hapo. Inauma. Jitahidi, usikae kuhangaika hapo, kwa sababu tunapotezaga muda wa maisha yetu kuhangaika na mtu asiyekupenda, kuhangaika na mtu ambaye yeye ameshaachana na wewe. Wewe ndo unapambana kwa ajili yake. Wewe ndo unalia, nampenda mimi, nampenda mimi. Sawa, unampenda. Jua maisha yanatakiwa yaendelee bila huyo mtu, hamjazaliwa naye jamani. Isifike mahali tukawa wajinga. Usikubali mtu akupotezee muda wa maisha yako, kwa sababu muda haurudigi nyuma, muda unaenda mbele kila siku. Uko hapo wewe unalia tu, mwenzio haka ana amani zake huko, ana furaha zake huko, pengine kashapata mpenzi mwingine mpya huko, ana enjoy tu, anakula raha zake. Wewe uko hapo unalia kila siku, unakondeana, nakwambia unalia, unampigia simu hapokei, hakupigii simu, niko busy, niko busy, hey, mambo hivi vile. Ya nini? Ukishamuona mtu amejitoa kwenye maisha yako na unamuona anakukwepa, yani unampigia simu yuko busy, alikuwaga anakutafuta mara kwa mara hakutafuti, alikuwaga anafanya hiki hafanyi, alikuwaga anafanya vile. Hata kama unampenda unaumia moyoni, jikaze. Hicho ni kipindi cha muda tu nakwambia. Jipe muda, utakaa sawa, maisha yataendelea. Hautakaa hapo milele. Hautakaa hapo milele, nikwambie ukweli. Jipe muda, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani itafika mahali mwenyewe ukikaa hivi unacheka, unasema hey, hivi huyu ndo alikuwaga ni mimi. Kwanza inafika mahali hata yule kaka ambaye ulikuwaga unampenda sana, inafika mahali umeshaachana ama umesha move on, ukimwangalia unasema hivi huyu kaka nilikuwaga nampendea nini? Hey, mbona mtu mwenyewe ana masikio makubwa hivi, ana kichwa kikubwa hivi? Hivi nilikuwaga nampendea nini? Ni mimi huyu nilikuwaga nalia kwa ajili yake. Wewe mwenyewe tena unaanza kujishangaa. Kwa hiyo ni kipindi cha muda. Huo muda utapita na kila kitu kitakuwa sawa. Tabia ya nne ya kukuonyesha mwanamume anayefaa na usimuache: mwaminifu. Ukikutana na mwanamume ambaye ni mwaminifu, usimuache huyo mwanamume.
Mwaminifu kwako, anajitahidi. Labda mko kwenye mahusiano, anakutana na wadada warembo, anakutana na watu mbalimbali, lakini huyu mwanamume amechagua kuwa mwaminifu na wewe, amechagua kuwa na wewe. Unamuona kabisa yuko proud na wewe. Unajua kuna watu wanaingia kwenye mahusiano na mtu, halafu huyo mwanamume anamwambia hivi, sio lazima tutangaze watu wajue kwamba sisi tuko kwenye mahusiano, unajua Ukimsikia mwanamume anakuambia kauli kama hii, ujue kabisa huyo mwanamume ana wanawake wengine huko na anajaribu kukuficha ili wale wanawake wengine wasijue na msijuane. Kwa nini tutangaze bwana? Yaani tuanze watu wote wajue eti sisi tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yenu nyie yanakuwa siri siri, yani huku mnakutana siri siri, yani vitu vyenu ni siri siri tu. Jua hauko peke yako. Hauko peke yako. Mwenzio anachokifanya anakijua. Kwa nini anaongea vile? Kwa sababu anajua wako wengine. Kwa hiyo sasa mahusiano yenu yakishajulikana, habari zitawafikia na wale wengine watajua kwamba hey, kumbe huyu yuko na mtu mwingine tena. Mtaanza, kila mtu atashtuka. Tuseme mko wawili, mko watatu. Anakuambia mfanye siri kwa sababu anajua mkijulikana ya kwamba nyie mko wote, manake zile taarifa zitaenda kwa yule, kwa yule, kwa yule. Kwa hiyo anavyosema mfanye siri, manake kila mtu anakuwa ameweka siri yake mwenyewe. Anaenda kwa huyu kwa siri, anakutana naye kwa siri, wanafanya mahusiano yao kwa siri. Kwa sababu gani? Ili msijuane. Kwanza mtu akisha kujia na hayo maneno eti anakwambia eti mahusiano tusiyatangaze, kwani tutangaze? Sijui, mwambie we, ishi hapo hapo. Unaogopa nini mahusiano yetu kujulikana? Unaogopa nini watu kujua kwamba sisi tuko kwenye mahusiano? Kwa nini unaogopa na unasema unanipenda? Unanipenda, unachonipenda ni nini? Kwa sababu mtu anayempenda mtu lazima awe huru naye. Unakuwa huru, watu wajue wote kwamba mimi niko na mahusiano na wewe. Wajue kabisa. Wewe hutaki, unataka siri kwenye hayo mahusiano. Manake kumbe wewe una mambo yako mengine, we hufai. Hufai kabisa. Mtu mwaminifu atakuwa mwaminifu kwanza, atakuwa huru na wewe. Kwanza siku zote mimi huwaga nasema mtu akisha kupenda anakuwa huru, tena yeye ndo anayewatangazia hata marafiki zake. Mwoneni mwanamke wangu bwana. Yuko proud, yani nakwambia yeye ndo anataka watu wajue mko kwenye mahusiano. Yeye ndo anayetaka. Yuko proud na wewe, ni mwaminifu. Mko kwenye ndoa eti mtu anakuoa, kuongozana na wewe hataki. Kuongozana yeye anataka atangulie au wewe utangulie yeye ndo afuate. Hataki muongozane. Huyo mtu ana michepuko huyo, huko barabarani huko. Kuna vitu vinaendelea huko. Hataki ajulikane kwamba yeye kaoa. Hataki ajulikane kwamba yeye ana mpenzi, kwamba yeye ana mchumba. Hataki ajulikane. Anataka siri siri tu, mfichane fichane tu, mfichane fichane tu. Kwa nini? Yaani wewe kama ni mwanamke umeolewa na huyo mwanamume, mwambie baba, tukiwa tunatoka tunaongozana mimi na wewe huko barabarani kote huko tunaongozana, na ukifika sehemu mwambie niko na mume wangu hapa, ongea. Huwezi ukawa unajificha ficha. Mke wako unamficha, hutaki watu wajue wewe umeoa. Unajua kuna wanaume wako hivyo. Mwanaume mpaka anaoa lakini hataki watu wajue kaoa. Huko mtaani huko watu hawajui kwamba huyu mtu alishaoaga. Hawajui kwamba ameoa. Unakuta anasema, mimi sitaki kuonyesha onyesha bwana. Kwa nini tuonyeshane onyeshane huko? Haifai, sijui watu wajue, sijui nini nini. Wewe hutaki watu wajue mtu wako. Kwa nini wasijue? Kwa nini wasijue kwamba huyu ndo mke wako? Kwa nini ufiche? Kwa nini watu wasijue huyu ndo mpenzi wako? Unaficha nini? Kama wewe ni mwaminifu, kama wewe unajiamini. Mtu yote mwaminifu atakutambulisha kwa marafiki zake, atataka watu wote wajue kwamba huyu ndo mpenzi wangu. Yaani huyu Ndo niliyemchagua huyu, mimi ndo nampenda. Atataka watu wajue. Ili hata rafiki yake asije akajikuta rafiki yake amekufuata, amekuja kukutongoza bwana. Kwa hiyo atataka wajue wote kwamba jamani, huyu shemeji yenu huyu, mwangalieni shemeji yenu. Kwa usalama, unajua hii kujua au watu kujua kwamba wewe ni una mahusiano na mtu ama ni mke wa mtu inasaidia, kwa sababu hata watu wakimuona labda tuseme mpenzi wako sehemu fulani isiyofaa, utakuja utapewa taarifa. Wakimuona mume wako sehemu fulani, watakuja watakwambia, bwana, tumemuona mume wako sehemu fulani, unajua? Lakini huyu mtu ambaye anataka mahusiano yenu yawe siri, maana yake ni nini? Maana yake yeye awe huru, kwa sababu kila mahali anapoenda no one knows. Hakuna mtu anajua chochote kuhusu yeye. Kwa hiyo atakuwa zake huru tu na mambo yake, hata akiwa na mwanamke mwingine huko, akiwa anafanya hiki, anafanya upuzi wake huko, hakuna mtu anayemjua wala kumuelewa. Kwa hiyo anakuwa na uhuru zaidi kwenye kufanya mambo yake bila kuwa na buguza yoyote ile. Ndio maana anakuambia mfanye siri. Manake yeye amewapanga nyie mko watatu, sijui watano, wengine mpaka 10. Akiwa leo na huyu yuko huru naye, akiwa na yule yuko huru naye, akiwa na mwingine yuko huru naye. Yani anajitengenezea ulinzi, unajua? Mtu yoyote yule akikufuata anakwambia eti nakupenda, tufanye siri, mwambie wewe ondoka, mkimbize kweli kweli. Siri akafanyie huko. Siri akafanyie huko, mwambie mimi sitaki siri. Tunaingia kwenye mahusiano na wewe, kila mtu ajue niko kwenye mahusiano na wewe. Hutaki, unataka mahusiano ya siri, baki nayo mwenyewe. Na huyo mtu ujue kabisa hakufai na sio mwaminifu. Mwanaume mwaminifu atakuwa mwaminifu, atataka mahusiano yenu yajulikane, atataka kila watu wajue kwamba yuko na wewe kwenye mahusiano. Tabia ya tano ambayo ukiiona kwa mwanamume ujue kabisa mwanaume huyo anafaa, mwenye huruma. Ukikutana na mwanamume ambaye ana huruma na wewe, Mwanamume ambaye anakutreat vizuri, anakuhurumia pale ambapo unahitaji msaada. Ndo kuna ile pointi tumesema mwanamume wa msaada. Msaada na huruma ni kama vinataka kuendana, lakini vina utofauti. Kuna mtu anaweza akakusaidia lakini asikuhurumie. Umeona? Akafanya tu kwa sababu yani ametakiwa kufanya. Umeona? Lakini kuna mtu ambaye anakuhurumia, anasimama na wewe kwenye kila hali, yuko na wewe ukiwa mgonjwa, ukiwa vizuri, ukiwa vyovyote vile, ana huruma na wewe. Hivyo unajua jamani, ukikuta mwanamume asiye na huruma, ndo wale unakuta mwanamke anaolewa, mwanamume anampiga kama ngoma, anampiga. Kuna wanawake walishakufa kwa sababu ya kupigwa na wanaume kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Anapigwa, anamtriti mwanamke vibaya. Kwa sababu gani? Huyu mwanamume hana huruma ndani yake. Mtu yoyote akikupenda lazima awe na huruma na wewe. Hawezi kukufanyia kitu chochote kitakachokuumiza. Hawezi kukutendea mambo yoyote mabaya, kwa sababu ana huruma na wewe. Ila ukiona na kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, ukiona mtu amepoteza huruma na wewe, huyo mtu hafai. Anaweza kukufanyia jambo lolote kwa wakati wowote. Kwanza mpaka mtu anakuwa hana huruma na wewe, jua kabisa huyo mtu upendo na wewe ulishaisha. Umeona? Na upendo ukisha kuwa umeisha kwa mtu, anaweza akakufanyia chochote kwa sababu hakuhurumii, hakuoni, yani anakuona sijui kama kitu gani. Yani anaweza akakufanyia jambo lolote lile baya kwa sababu huruma na wewe imeondoka. Upendo ulipoondoka, huruma ikaondoka, kila kitu kiliondoka. Kwa hiyo hapo ulipo unakuwa naye anakuona ni kama tu yani mtu yoyote yule anaweza akakufanyia chochote kile.
Kwa hiyo ukiona mwanamume uliye naye hana huruma na wewe, mko kwenye mahusiano, ukikosea kidogo makofi, unapigwa wewe, Unafanyaje na wewe kwenye mahusiano hayo upo tu. Kuna watu si tushawaonaga huko. Mtu anakuwa kwenye mahusiano na mtu, yule mtu nakwambia sawa, unakuta labda anampaga pesa, anampa pesa, anamjali, yani ile anamtreat vizuri, lakini anampiga huyo kama ngoma. Leo nakwambia amepigwa hapa jicho jekundu, kesho sijui nini, anampiga vibaya mno. Na mwanamke yupo kang'ang'ania tu, kisa eti anamhudumia. Tena wanawake, ukikutana na mwanaume ambaye yeye anakuhudumia tena anakupa pesa kweli kweli, halafu anakutreat hivyo, anakupiga, huyo mwanaume hafai, kwa sababu huyo mwanamume anakupa hizo pesa ili aweze yani kwanza ana roho ya manyanyaso. Anakupa hivyo ili akunyanyase vizuri, ili akufanye anachokitaka. Ili akupige wewe kama ngoma anavyotaka, na anajua huna mahali pa kwenda. Anajua huwezi kuondoka. Huyo mwanamume ni manipulator, yani anakumanipulate wewe left and right. Na anajua hakuna kitu utamfanya, hakuna mahali utaenda. Utakuwepo tu kwa sababu anakuhudumia, anakupa hela. Zile hela zake anajua kabisa hapa nampa hela huyu, haendi mahali, yuko hapa, nitamfanya chochote na bado yuko hapa. Hana huruma na wewe. Mko kwenye ndoa, mwanamume anakupiga wewe kila siku, ukikosea anakupiga. Hatukatai makosa yapo. Tena yapo kabisa. Lakini haimaanishi mnapokoseana mtu akushike akupige. Haimaanishi. Ukimuona mwanamume ambaye ana mkono wa kupiga, yakijiona ni mwanamume kupiga mwanamke, kimbia. Huyo mwanaume hafai. Siku atakuja atakupiga mahali na kitu hata kizito, utaanguka pup, utapoteza maisha. Kwa nini? Kisa uling'ang'ania kukaa na huyo mwanaume. Tumeshasikia story nyingi jamani, za watu wengi waliopoteza maisha yao kwa sababu ya kukaa na wanaume wa aina hiyo. Wanaume wa aina hiyo hawafai. Ukimwona mwanamume ana mkono wa kukupiga kwa namna yoyote ile, linapotokea jambo lolote, yeye ndakupiga, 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 ondoka. Ondoka. Yaani kama unapenda maisha yako, ondoka. Usije siku ukaanza kujutia, kwa nini sikuondoka mapema? Kwa nini sikuchukua maamuzi mapema? Uliona huyu mtu anapiga na we kila siku huko tu unavumilia tu, unasema atabadilika tu, unasema hivi, unasema vile. Hawezi kubadilika. Yaani kama mtu alishakufanyia jambo mara ya kwanza, unajua mtu akitenda jambo mara ya kwanza utasema ah, ni mara ya kwanza. Ataomba msamaha, utasema ni mara ya kwanza, atafanyaje? Atabadilika. Anarudia tena mara ya pili, unasema atabadilika. Anarudia tena mara ya tatu, we unajipa imani atabadilika. Wewe utakuwa huna akili. Mimi nakwambia ukweli, utakuwa hufikirii vizuri. Mtu akubadilika akifanya kitu mara moja na akajua amekosea, hawezi akarudia tena. Ila unapomwona mtu anarudia jambo ya kwanza, ya pili, ya tatu, usiseme kwamba eti anakosea. Anajua anachokifanya, anakijua, anakijua vizuri. Ukikutana na mwanaume ambaye ana huruma na wewe, Hata kama unakosea, hata kama mnakwazana, lakini anatafuta namna ya kuweza kuyazungumza yaishe, Kumaliza mambo yenu vizuri. Hawezi kunyanyua mkono akakupiga hata kama unakosea. Hawezi kukupiga. Kama wewe uko kwenye mahusiano na mtu hata hajaenda kukuoa, lakini anakupiga wewe, huyo akikuoa anakunyonga, mimi nakwambia. Akikuoa huyo anakutundika. Hapo hajakuoa, hajakulipia hata mia, hata kwenu pengine hawamjui, anakubamiza wewe, anakulapua makofi, anakupiga kama ngoma. Hivi akishaenda kwenu akikulipia na hela, wewe si anakuning'iniza hapo anakuangalia. Wanawake lazima ujue unapokuwa kwenye mahusiano na mwanamume, Tafakari kila jambo analokutendea kabla ya kuingia kwenye ndoa. Tafakari, usiliache. Tafakari kila kitu unachotendewa, na ujue kabisa ukiwa unatendewa kwenye mahusiano, mule ndani kwenye ndoa itakuwa ni zaidi. Usifikiri yatapungua. Yataongezeka. Yataongezeka. Chagua mwanamume ambaye ana huruma na wewe, mwanaume atakayekuwa na uwezo wa kukusikiliza. Mjenge maisha ya amani na furaha. Mwanamume ambaye atakuwa wa msaada, mwanamume ambaye atazijali hisia zako. Kwa sababu jamani, kwenye kumsikiliza mtu ni sehemu ya kujali hisia zake. Kwa sababu mtu anapokuwa na jambo anataka kuzungumza, hicho ni kitu ambacho kiko moyoni mwake. Unapokuwa unaweza ukamsikiliza, maana yake umejali hisia zake huyu mtu. Ukikutana na mtu asiyeweza kujali hisia zako, achana naye. Kila siku atakuumiza. Kila siku hautakuwa na furaha na kwenye haya maisha. Na kwenye haya maisha itafute furaha yako iwe namba moja. Usikubali mtu yoyote yule achukue furaha yako. Usikubali. Ukimwona mtu hawezi kukupa furaha, achana naye. Tafuta mtu anayeweza kukupa furaha. Usikubali kupotezewa muda wa maisha yako, ni muhimu sana. Mimi hichi kitu napenda kukirudia na kukisema. Ni muhimu sana. Jali muda wa maisha yako. Umempa mtu muda wa maisha yako, umeona hauthamini, haujali, anauchukulia kawaida, achana naye. Maisha yako ni muhimu, furaha yako ni muhimu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi sina la ziada kwa sasa. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwa, mwa.